Unaona? Wale Serengeti Boy walikuwa hawajapata watu. Mara leo unasikia Serengeti Boy kapiga mtu 7, kapiga mtu 6, kesho 5, 4.
Omari, sikiza nikwambie kitu. Wewe ule mpira hujauangalia vizuri.
Oh, inakuwaje?
Fresh vipi?
Tena wewe vipi unakaeka mguu bwana wewe kama naniliu bwana? Nywele. Oh, inakuwaje bwana?
Fresh. Mbona basi hasira leo vipi kwani?
Tatizo hilo.
Sikilizeni wanangu. Unajua sasa hivi maisha yamezidi kuwa tight. Maisha yamezidi kuwa magumu. Alafu mimi ninapopambana kwa ajili ya maisha, anakuja mtu mwingine tu kwa ajili ya kunifelisha.
Chris, nisikize nikwambie kitu kimoja. Unajua siku zote mimi huwa nakushauri au nakwambia lakini unashindwa kunielewa. Nishakwambia kwamba maisha ukiona magumu usifosi. Wewe achana nayo, angalia mambo mengine.
Sawa, mimi najitahidi sana kuachana na maisha, nafanya mambo mengine. Najitahidi sana, lakini sasa unakuta mtu unafanya mambo ya maisha, mtu mwingine anakufelisha. Unafanya mambo ya maisha, mtu mwingine anakufelisha. Sasa unafikiri mimi nafanyaje?
Kwani naye kufanya hivyo?
Si huyu Jeni, huyu Jeni. Jeni si nadhani kila mmoja anamjua shemeji yenu Jeni. Yule Jeni ana mimba yangu na kila mmoja hapa anajua. Lakini sasa hiyo mimba ndio imekuwa kama ndio sababu ya mimi kufanyaje, mimi kukonda na nini. Mimi nilikuwa hivi wanangu. Mimi nabaki sikio tu kwa sababu yake yeye.
Sasa Chris, mimi mpaka sasa hivi sijaona kinachofanya unapiga kelele, yani hasa kikubwa ni nini yani?
Wewe hujui? Mimba ndo kila kitu, kwa sababu unakuta mimi kwa siku unakuta mtu ananituma eti nenda Kariakoo. Sasa uliza Kariakoo natumwa nini? Mfuko tu na kwamba mfuko mzima wa ndimu. Hivi kweli kuna binadamu ambaye anaweza kula ndimu mfuko mzima kwa siku? Lakini imekuwa kila siku fuata ndimu, fuata hivi. Unakuta mara anapigana na watu, mara unakuta kachukua matofali anabeba ng'ombe akanijenge gorofa langu. Yaani eleweki eleweki yupo yupo tu.
Sasa Chris, nikwambie kitu. Wewe leo mfuate Jeni, mwambie akurudishie mimba yako, afu mambo mengine utafanya baadaye.